Juzi nimeshangaa mpaka wahubiri ati a prophet amesodomize a what? A pastor. Wote ni mashoga. Kuna mtu hapo si shoga. Hata huyo ambaye anasema ya kwamba sijui alipatiwa sijui dawa kwa gari sijui nini, yeye ndiye shoga mkubwa, mhubiri shoga. Tunaelekea wapi? Waislamu akituangalia anaona upumbavu mkubwa sana kwa kanisa. Na mtu analala kwa kitanda ya hospitali analia na ako TikTok. Mtu analia machozi fake na ako kwa TikTok akisema ya kwamba nikashikwa, nikawekewa dawa kwa gari, nikakuwa drugged and all that. Tusiaibishe msalaba. Tusiaibishe msalaba. Tusiaibishe msalaba. Niliwaambia tarehe 5 Januari, the prophetic service, if you remember, mtajaribu kujificha na mtajificha, maana wakati wa kuanikwa umefika, ili injili ya ukweli itokee. Nyinyi mashoga, nyinyi malaya wahubiri, mjue wakati umefika wa kuanikwa na Mungu mwenyewe. Hata mkijifunika, hiyo dufe inang'olewa na upepo wa Mungu, ili Mungu aweze kuinua wale wako na injili ya ukweli. Watu hawezi kuwa wanakufa na kansa na nyinyi mnafanya upuzi hapa. Watu wanahangaika kule na divorce, mnafanya upuzi hapa. Na nyinyi washirika sijui mlilogwa na nani. Mtu hana familia, haongei mambo ya familia yake, haongei kama ameolewa, haujui ametoka wapi na anaelekea wapi, lakini maana ameshika microphone na jasho, wewe umemfuata, amesema ni nabii. Wengine si manabii, wameenda kuzimu, wamepikwa na nyungu, wamelipa magharama na kuua watoto wa watu na kurepu wanawake. Wakishika microphone mnawafuata.